Okay, mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates hakika ulikuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini kikubwa kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba Simba walijitahidi kucheza kadri ambavyo wanaweza, lakini Orlando Pirates walikuja kwa lengo kubwa, kwanza kuiogopa Simba na kuiheshimu kwa namna ya kwamba kucheza katika kiwango kizuri ambacho wao wangetamani kukiona kadri ambavyo wanaendelea kucheza. Lakini mimi nakukumbusha ni kwamba Simba walicheza mpira, lakini formation yao ilikataa kwa sababu waliamini watapata matokeo mengi, lakini Orlando Pirates kwanza walikuja na kuithabiti Simba kwa kuangalia mianya yote ambayo Simba anatokea, lakini kubwa nguvu ya Simba ilikuwa inaonekana mara nyingi katika michezo mingi ikipatikana katika eneo la pembeni na katikati ya kiungo. Hapa ndo eneo ambalo lilikuwa likipatikana nguvu kubwa katika ishu ya ushambuliaji, kwa sababu Orlando Pirates walivyokuja kwanza ni kudhibiti mianya yote ambayo inatokea pembeni. Hapa nikizungumza kwa Sakho pamoja na Bernard Morrison au pengine tumwangalie na pia na Banda ambao wengi walikuwa wanacheza na walikuwa wanaonekana kwa kina saa. Morrison kidogo alijitahidi kucheza kwa kadri ambavyo alikuwa anaweza, lakini kwa Orlando Pirates nikizungumza kwa upande wao, wao walizuia hiyo mianya, lakini hata ukiangalia beki zao, golikipa pia alionekana mara nyingi akicheza mipira mingi ambayo ilikuwa ikiwa ina madhara, lakini wao katika dakika ya 75 wakaanza kucheza mpira wao na kuishambulia Simba kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku Simba akapata penalty ambayo ilisababishwa na Bernard Morrison ambayo pia ikapatikana na Shomari Kapombe akapiga akaiweka ndani ya kamba na Simba akapata bao moja. Lakini kikubwa ambacho nakukumbusha ama habari mbaya kuhusu kwa wanasimba ni kwamba Bernard Morrison hatakuwepo katika mchezo wa pili kutokana na yale mambo ambayo alikuwa yanaendelea kule South Africa.